Wow. Shika, shika. Watoto mko sawa? Mko sawa? Wameenda wapi? Ebu weka hapo kamera ndo unitie hawa. Simamisha hapa ndo unitie hawa. Hao ulimwacha huko juu? Ebu endo muite, ebu endo muite. Endo ita hawa sai. Endo ita hawa, endo mwambie nimeshawapata. Endo ita hawa. Guys. Tulieni watoto sawa? Tulieni. Tulieni tu hapo vile mko hivyo. Wewe kimbia ita hawa. Acha nisimamishe hii kamera yetu. We. Kimbia ita hawa. So guys, you can see, we thank God tumeokoa watoto. We thank God tumeokoa watoto. We. Thank God, thank God. Sijui kama inaniona. Hey, so guys, we fungueni, we. Poleni sana we. Mlikuwa na nani?
Hmm?
Nani mlikuwa naye?
Watu wengine hapo walikuwa wanasema wanataka kutuuza.
Ha?
Watu wengine walikuwa wanasema wanataka kutuuza.
Haya.
Hello, hello, hello guys, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Hawa hapa. We thank God tuko fine, tuko healthy. Tunashukuru Mungu kwa kutupea hii siku ingine. So guys, sisi tuko tu kwa mashughuli zetu za hapa na pale ya kusaidia watoto. You see, hii nchi yetu ya saa hii imekuwa sana hii mambo na ku kidnap watoi, unasikia msichana alirepiwa and all that ndio zinaendelea nowadays. So guys, sisi tumejitolea kuwasaidia. Na saa hii tuko na mission nyingine. Steve unafanya nini? What are you doing? Yawa. So guys, we thank God. Tunaendelea na mamishoni zetu hapa. Na kuna huyu msichana ambaye
Mambo? Kwa fiti?
anaitwa Hawa. Mnasema ati anaitwa Hawa Fake. Na kwani kwa nini anaanza anajiita na jina yangu? Unajua mimi upuzi kama hii sitaki. Huyu msichana ananikasirisha haki.
Ile kisu ulibeba?
Angalia hiyo. So guys, venye mnatuona sasa, ndo tunakuja kuangalia, tushamaliza kuseti na kuweka ma hidden camera hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. We need to know what's going on, yeah? Ndio tujue tuna deal na kina nani. You see? Lazima unajua before uanzange kuwindana na mtu,
lazima ujue ni nani una
lazima ujue una deal na nani. So tumeweka hizo ma hidden camera hapa na pale. Na sasa tunajitayarisha, tunataka tuke hapa turudi home Nairobi. Ama ni aje?
Tungepitia pia kwa zile kamera za huko chini.
Oh, kuna kamera uliweka huko chini?
Zimecapture. Kama zimecapture then from there.
Ni sawa basi, wewe salimia watu kwanza.
vile Tutarudi.
Ni am tired oh.
Hey. Woo. Aha. Hello my people. Hi guys. Mwanangu vipi? I go by the name Steve Man. Thank God for the great opportunity, for the grace, for the love you guys you have supported us with. We really thank you. Tunashukuru sana kwa yale yote ambayo mmetusaidia hapa na pale. Na pia asanteni kwa kukaa na sisi, kusimama na sisi tu kwa kila hatua tunapiga, ambao pia walitusupport kwa maombi. Mpaka tukakuja mission ya huku Busia. It was not an easy journey, but mlituombea.
Financially sijui kama hawa kuna mtu kweli atakusupport kweli. Nye guys yenyewe ni sawa tu. Ni sawa. Hamtakangi kutusupport but Mungu ni nani? Hawezi tu fail. Mungu hawezi tu fail. So we know that kila hatua Mungu anajua and we believe that kila kitu itakuwa sawa. Na I know wengi mnajiuliza, mnatoka huko na bado hatujaona kichwa. Nimeona wengi wakisema ati wanataka cabin ya nani huyu Na anaitwa nani?
Cabin.
Nataka cabin ya huyu Mluya Waingo. Waingo na bibi yake Mama Alan. Guys, unajua huku kukaa huku pia ni naona tunakodisha nyumba per day. Per day ni 1,000. So imagine na hawa anakaa kuna room yake, mimi niko na room yangu because pia she's a girl child. She's a girl child. There is this ule DCI mama ndo anakaa na yeye. Sisi pia tunakaa kwa room yetu, room kama tatu hivi, tunatumia tatu. That is 3000 nyumba peke yake. Hatujaweka mambo ya food nini, kusafiri because kutoka kwa msitu hadi mahali hapo mahali tumerent ni mbali. So unaona, hii ni pesa yote but you guys whenever we come mtu support hamtaki kutusupport but all in all we thank God for everything. Monica Mote itabidi nitafute.
We, bye.
But unajua kila kenye inafanyika inafanyika na sababu.
Yeah.
So ningependa tu ni share word with you guys which is in Proverbs.
Nini?
Hmm?
Guys, kwanza kwa Waislamu wenzangu, Ramadhan Karim.
Oh, by the way nilikuwa nimesahau. Okay.
Ramadhan Karim to all Muslims.
Ndugu zetu Waislam, jambo la kwanza ni kuwasalimu, assalamu alaikum popote ulipo, na pia ningependa kuwatakia kwa Kiswahili inaitwaje hiyo Ramadhan kwa Kiswahili? Oh, ama niwaambie tu Ramadhan Karim to every Muslim in the house.
Ninaitwa Ramadhan.
Wacha hii mwezi tusitumie vibaya, wacha tuitumie kuwakumbuka wengine, kuwakumbuka wale ambao wananyanyaswa, kuwakumbuka wale ambao wako chini, kuwakumbuka mayatima. Huu mwezi wacha ukaweze kutengeneza amani kwa yule ambao ulikuwa umekosana naye. Mwezi huu wacha ukawe
Na kama kuna mtu ambaye mmekosana na yeye, msamehe, msameane.
msamea nini? Maana hata Quran si ndio inasema msamea mtu mara 7 77.
Yeah, hata Ramadhani yako ikubalike.
So usikwazane hapo. Usikuwe wewe ni ndugu yetu Muislamu unakuja tu hapo maneno ambayo unarusha tu hapo kwa comment. Hey, unashangaa, hey, wao wamefunga kweli? So please, kufunga si kufunga tu chakula. Kufunga ni kujitolea kusaidia wale ambao hawajiwezi. Sa. So kwa ningependa kuwasoma neno Proverbs 14, Proverbs 14 14:26 inasema, "In the fear of the Lord there is a strong confidence, and his children will have a place of refuge.
Kwani yangu
The fear of the Lord is a fountain of love, to avoid the snares of death." Kwa lugha ya Kiswahili, acha niwasomee Kiswahili kwa wale hawaelewi. Napata watu wengi wananiambia, oh, hatuelewi kile kitu yenye unatusomea. Pia muelewe Kiswahili si mdomo chetu. Hii Bible yangu sema Proverbs 20 14, Proverbs 14:26. Kwa Kiswahili nasema kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kumcha Bwana ni tumaini, eh?
Kumcha Bwana ni tumaini imara. Whenever you believe in God, whenever you trust in God, I believe everything is going to be okay. Ukimwamini Mungu, ukiweka imani yako kwake kwa Mungu, basi maisha yako itakuwa mema. Alafu inasema watoto wake watakuwa na kimbilio. If you believe in God, everything is going to be okay. Yeah. So sitaki kuongea mingi. Vile tumewambia tuko na masaa chache sana ndio tutoke huku. So tunataka tuingie ingie hivi tu confirm hizo ma hidden camera, but I believe everything is going to be okay. Kwa sababu to dedicate this month for our dearly brother and sisters from Muslim religion, whenever we are praying, hawa leo tu ndo nimesoma Biblia, to dedicate this special month to Muslim, utakuwa ukisoma Quran alafu natuombea. So I won't pray. I will leave to our aombe, akiombea wale wote ambao ni wagonjwa, wale wote ambao wamebebana, tukaweze kusameana. Yeah.
Tuombe.
Omba omba. Shika.
Kwani naomba na Bible? Wewe omba.
Sisimu. This month tuna dedicate to Muslim. Shika.
Acha tu niwasome bismillah.
Ah, waombe tu, waombe.
Sita bismillah ni kuomba.
Pana. Hiyo ni kama ile yenye tunaambiwanga inakuwa ya Catholic. Maria Mtakatifu Mungu. Ama ile yenye tuliambiwa mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Sawa, omba.
Ah, omba omba omba. Tunangoja.
Sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Amin. Wherever you are, sema tu amin, amin ama sema amina. Najua kuna ndugu zetu wa Kristo amuelewe, suneki iko bag. So sema tu amina, sema tu amina, sema tu amina, amina, amina. I want to see amen there in comment section. Please, please, please. So guys, nataka tutembee, tutembee. Awa. Utashika kamera ama nishike kamera? Unajua huyu cameraman anasumbua sana.
Acha mimi nishike.
Acha tu nianze alafu huko mbele ndio utashika ama shika kamera basi. So awa jipange vile utashikia hiyo kamera vizuri.
Sawa.
So guys, sasa sijui tutaanzia njia gani. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Hawa kuja. Kuja hawa. Kuja tuingie hivi kidogo. Hawa kuja, acha kulala. We hawa, acha kulala kuja. Ona hawa nini nakusumbua?
Unajua mimi venye naumwa na mguu.
Ndio ni hiyo kamera ilikuwa inakusumbua. Sasa tengeneza, so naweza rudi.
Eh. Ya, alafu tena mguu inaniuma.
So, hawa sasa twende hivi. Shika hiyo kamera vizuri, twende hivi.
Sawa, ngoja nitengeneze.
Oh guys, if you have not subscribed, please do so. Go to our show, subscribe, comment and share. Tell a friend to tell a friend. Alafu from leo, from let's say from next week. Tuna there is a update channel inakuja, so please do support, do subscribe wherever you can.
And tell a friend to tell a friend. So please do the necessary thing. So please, we security, beba hizi mizigo.
Yes. Okay.
So guys, vile nawaambia, nafaa tunini update channel ina come. Update channel ina come. So shika hivi, shika hivi. Shika hivi. So mbona ina nini inasumbua? So tuingie hivi sasa hawa. Today guys, I'm going to show you the secret ama one way. Hatuonyeshi mahali tumeweka hidden camera, but watu wanaulizanga na mnajuanga aje magaidi wanakuja to that place. Today leo nataka kuwafunza. One, if you want to know a place ambayo gaidi anakaanga sana, one, you see like a place like this. A place like this, unaona ukiingia, you can have a look, you can see. I think this is another place. I think you can see from the look. Hata wewe unafaa ufikirie kama mwizi. Unaweza ufikiria vile hapo unaona hii place vile iko, ile pia mwizi anaweza patikana, unaona. Vile ukiwa mwizi ni wapi unaweza taka kukaa? Unaona place kama hii. Hapo ukiangalia no one anaweza kuona. So this is one kitu yenye ya kwanza tunatumianga kuangalia ni wapi tunaweza weka kamera. Kama hapa, kuibia tu siri, kama hapa tumeweka hidden camera, but hatuwezi waambia tumeiweka wapi, you see. So this is one of the things we consider when putting on any hidden camera. Number two, ni place pia inafaa ikuwe iko hideout. That is number one. Number two, unafaa uangalie kamera uwekangi direct to whereby if you want to do any investigation. Weki one, you have to angalia mahali iko hideout. Number two, unafaa consider place yenye hata kwanza mahali kumejaa mafi, hapo ndio hao watu wanapenda kumeet because they can't expect you ukue pale. So leo nimewafunza vitu mbili, one hideout, alafu kamera hufai kuweka mahali karibu sana. So I hope for today you have learned that. Sasa tuendelee, tutoke hivi. So guys, nataka tutembee kidogo, tembee tembee kidogo ni kuonyesha. Now we are back on the road, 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 we are back on the road. We are back on the road, guys. So you can see how this place is big. Unaweza ona hii place vile ni kubwa and unaweza angalia tu. Hii ndio mto, hii ni njia ya kuenda kwa mto. Unaweza onyesha these are the other places you can see. This is Mafi Mushkila. You can see another place is there. You can see. Go and show them, go and show them. Waonyeshe cameraman. Unaweza ona hapo ndio hao watu wanapenda ukaa mahali wewe huwezi pita. Hii ndio place wanapenda ukaa. Na if you are the one among the people ambao mnapenda ukunia kwa msitu, tukiwapata we will kill you, tutawamaliza. I don't lie to you, tutawamaliza because hapa si mzuri, si nzuri kabisa, si nzuri kabisa. So if you are outside there and you are among ambao watu ambao wana nini, sio vizuri, hatufurahii. Hawasi unaona? So twende hivyo.
So guys, msitu ni kubwa kuliko hata wenye wanaishi huku ndani. Msitu ni kubwa hata kuliko wenye wanaishi huku ndani. Msitu ni kubwa kuliko hata wenye wanaishi huku ndani. Sasa nataka tu confirm zile kamera tumeweka huko chini, tuone kama ziko. Wewe security. Guys, you can see the view. You can have a look of it. Wacha nikuje nishikie hapa kidogo. Kuna kitu nimeona. Acha kwanza ni confirm before camera. Kuna kitu nimeona mahali. Kuja. Kuja, nimeona kitu. Kuja. Kuna kitu nimeona. Kuna kitu nimeona. Kuja tu pole pole. Kuja tu pole pole, kuna kitu nimeona. Kuja pole pole, kuna kitu nimeona. Sijui tutapita wapi. Kuna kitu nimeona hapa. Chini tu, chini tu pole pole. Kuna kitu nimeona hapa. Kuna kitu nimeona hapa. Kuja, kuja, kuja. Kuja, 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 kuja kamera. Kuja, kuja, kuja. Ona, kuja, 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 kuja. Kuja, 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 kuja. Wala sina kirani. Ndio hawa tushawapata. Sijui tafanyaje. Sijui tafanyaje. Sijui tafanyaje. Ndio wanaongea. Cameraman, kuja, kuja. Shika, shika. Watoto mko sawa? Mko sawa? Wameenda wapi? Hebu weka hapo kamera ndo unitie hawa. Simamisha hapa ndo unitie hawa. Hao ulimwacha huko juu? Hebu endo muite, hebu endo muite. Endo ita hawa sai. Endo ita hawa, endo mwambie nimeshawapata. Endo ita hawa. Guys. Tulieni watoto sawa? Tulieni. Tulieni tu hapo vile mko hivyo. Wewe kimbia ita hawa. Acha nisimamishe hii kamera yetu. We. Kimbia ita hawa. So guys, you can see, we thank God tumeokoa watoto. We thank God tumeokoa watoto. We. Thank God, thank God, Kama inaniona. So guys, we fungueni we. Poleni sana we. Mlikuwa na nani?
Hmm?
Nani mlikuwa naye?
Watu wengine hapo walikuwa wanasema wanataka kutuuza.
Ha?
Watu wenye walikuwa wanasema wanataka kutuuza.
Aye, poleni poleni poleni. We. Poleni poleni. Sawa, acha tungoje rafiki yetu akuje, alafu awasaidie, sawa? Rafiki yetu akuje, alafu tuone vile tutafanya. Sawa, wewe unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Raymond.
Raymond, na wewe?
Galgalo. Galgalo.
Galgalo. We. Galgalo na Raymond. Sasa kwenu ni wapi?
Ah, usinikule mama mwenye anapikanga pale kwa barabara.
Kwenu. Na wewe? Watu ni huko.
Ah.
Mnaishi tu huku Busia?
Eh.
Kuna rafiki yetu tunangoja hapa, afa akuje. We cameraman. Sweet hour. We. Namna. We, we, eh. Wewe unajua umenistua hivi.
Sana kustua nini? Si hadi mimi nimekimbia.
Eh? Viatu umeacha wapi?
Sisi viatu yangu imepotea huko. Hapo mahali tulikuwa tunasimama.
Wa? Sasa hawa watoto nimepatana nao, nimeokoa, walikuwa tu hapa wote. Ni vile tu wewe pia usikii vizuri.
Unajua mimi nimekimbiza. Mimi nimekimbiza huyo.
Oli umeona?
Huyo. Eh.
We.
Kwanza mama tana mbio.
Kwa hivyo ulikuwa nyuma yetu. Unajua mimi sasa uliniambia unasikia vibaya, mguu inakuuma.
Nisikuwa nasikia vizuri lakini penye nilikuwa nasikia shika huyo, shika huyo, shika huyo. Nikajua basi. Mimi naye ni nani?
We.
Nimekimbiza huyo nani? Huyo Hawa, sijui anaitwa Hawa.
Huyo hawa nini we?